Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, baada ya jana kuweza kushuhudia mshambuliaji wa Azam FC Prince Mpumelelo Dube kuweza kufuta utambulisho, lakini pia picha zote ambazo amewahi kuzipiga akiwa na jezi ya Azam FC, leo ameendelea kuonyesha kuwa haitaki tena timu hiyo licha ya kuwa na mkataba wa miaka miwili na nusu katika klabu ambayo kama klabu inavyodai. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Dube ameweza kupost barua yenye ujumbe wa kuishukuru timu hiyo huku ukisema hivi, ninukuu: "Nikiwa katika hisia mchanganyiko, natangaza kuondoka katika klabu ya Azam. Safari ya miaka 4 kwangu ilikuwa njema sana, iliyojaa ushindi, changamoto na furaha. Nawashukuru wote kwenye klabu hii, kuanzia uongozi, benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na kwa upekee zaidi mashabiki wa klabu hii. Ninavyoondoka kwenda kufungua ukurasa mwingine wa maisha yangu ya soka, naondoka na mafunzo yote mema niliyoyapata hapa, na siku zote nitatangaza mazuri yote tuliyopitia pamoja. Na imani na uwezo mkubwa wa timu hii, naamini itaendelea kufanya vizuri kufikia malengo. Nawatakia kila la heri na asanteni." Dube ameweza kuandika barua kuweza kuondoka Azam na kupewa masharti ya kufuata utaratibu wa kuweza kuvunja mkataba, licha ya kuwa hakuweza kuyafuata. Lakini ili kuweza kuvunja mkataba, Dube anatakiwa kuilipa Azam dola 300,000 ikiwa zaidi ya shilingi milioni 750, ambapo taarifa zinadai kuwa nyota huyo alipeleka nusu ya pesa na Azam walizikataa, kwani anatakiwa kulipa zote kwa wakati mmoja.